Moja kwa moja kwa kuchukua ndege moja kwa moja tuelekee kule nchini Morocco ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu kwamba ipo kule kwa masiku kadhaa sasa hivi tangu walipocheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Agenda Marine katika mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na walifanikiwa kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na hawakurudi nyumbani, wakaamua tu kufanya ziara huko huko nje ya nchi. Mwisho wa siku bado wako nchini Morocco, na jana tulitarajia kuona wanasafiri kutoka kwenye mji wa Casablanca kuelekea kwenye mji wa Berkane ambapo ndipo ambapo mchezo huu wa kesho unaenda kufanyika, lakini mpaka sasa hivi cha kushangaza Simba hawajaondoka kwenye huo mji, bado wako kwenye mji wa Casablanca. Na nimezungumza na meneja Patrick Roimam, anazungumza juu ya, amesema kwamba baadaye baada ya masaa kadhaa ndipo ambapo atapoanza safari ya kuelekea kule Berkane. Patrick Rweyemamu, kulikoni mpaka sasa hivi mnazunguka tu, yani hamjaondoka bado kwenye huo mji wa Casablanca? Labda changamoto kubwa ni ipi hasa, meneja, unaweza kutujuza?
Tunashukuru Mungu kwamba tulifika salama, ingawa tulifika katika usiku mrefu wa kuamkia leo, kwa maana ya takriban saa 7 kama sio saa 8. Na muda huu na wewe ni kwamba tumepumzika, kwa maana kwamba kuondoa ule uchovu ambao tunao, na baadaye tutakuwa na safari ndefu kidogo ya takriban saa 1 kama sio saa 1:30 kuelekea Berkane, ambapo kule tunakwenda kufanyia mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho.
Na muda mwingi mmekuwa mkiutumia kwenye safari za kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kwenye kituo kingine, labda hii haitawaondoa kwenye mipango ambayo mpo nayo kwa maana ya kuweza kupata ushindi, kwa sababu muda ambao mnapoteza kwenye kusafiri mngekuwa mnafanya mazoezi, basi angalau kuna kitu ambacho wachezaji wangenufaika nacho moja kwa moja. Meneja,
Upo sahihi. Ni changamoto ambayo tumekutana nayo, ni changamoto kubwa na ni ngumu, lakini mwisho wa siku huna jinsi, lazima upambane, lazima uonyeshe ukomavu, lazima uonyeshe ukubwa wako kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Ni changamoto kubwa kwa maana ya kwamba muda mwingi kweli tunaupoteza katika safari zetu njiani kwa sababu ya connections, unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na hii huku ushafika Morocco bado kuna tutakiwa kwenda, bado ni parefu, au kuna tatizo lingine la sehemu ya malazi, usafiri. Ni changamoto nyingi, lakini hatuna jinsi. Mwisho wa siku tuombeane heri, tuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
na wenyeji wenu wamewapokeaje huko Morocco? Tunafahamu figisu figisu za Waarabu za hapa na pale, issue ya COVID pia watu wamekuwa wakiitumia kama fimbo ya kuwachapia wageni wanapokwenda hasa kwenye michuano hii kama hii ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho.
Siwezi kusema kwamba kuna baya lolote tumekutana nalo. Ukumbuke toka kote tunakoenda tumepima COVID. Tulipowasili Casablanca tulipima COVID, Istanbul, kote kote tukwenda tukapata changamoto hiyo, hata tulipokuwa Niger. Na hapa tumetoka sasa hivi kama nilivyokuambia tumefika usiku mkubwa na sasa hivi tuko kwenye process za kupima COVID. Baada ya hapo tunategemea tutapata majibu mazuri, lakini hatuna tatizo lolote la negativity ambalo tumekutana nalo katika changamoto tulizokutana nazo.
Vipi kuhusu hali ya hewa? Manake inatajwa kwamba kuna baridi kali, pengine hali ya hewa kwa namna moja au nyingine mnaathirika na hali hiyo ambayo inatajwa kwamba ni kuna baridi kali sana.
Kuathirika kuna kuwepo, ndio moja kingine ambacho naweza kukisemea hapo ni vile vile ni hali ya hewa. Hali ya hewa kuna mvua na baridi, na kila muda unapozidi kwenda baridi linaongezeka. Lakini kama nilivyosema awali na nasisitiza tu, hakuna jinsi, hakuna excuse katika mchezo. Mwisho wa siku lazima upambane, kwa sababu hata na wao wanaweza wakaja kwetu wakasema kuna joto. Kwa mazingira kama haya ni mazingira ambayo yapo katika mchezo wa soka. Unapokwenda utakutana na mazingira tofauti, utakutana na training ground tofauti, utakutana na mazingira ya usafiri kama ya tofauti, utakutana na umbali, utakutana na kila kitu. Lakini ndio changamoto, ndio raha ya mpira inapopatikana kuanzia hapo.
Vipi sasa kuhusu hali ya kikosi? Kuna wachezaji ambao labda huenda wakakosekana katika mchezo wa kesho?
Kesho bado mbali. Kwa muda huu tunapoongea, ukumbuke tuna takriban masaa, kuna siku nzima imebaki, lakini mtu pekee ambaye ana matatizo mpaka sasa ni Jonas Gerard Mkude ambaye yeye bado hali yake haiko sawa kiasi kikubwa. Lakini tuombe heri na leo tuweze kumaliza salama na kesho tuamke salama, isitokee injury au maradhi mengine yote kwa mchezaji mwingine.
Mashabiki wa Simba wako sasa hivi wanakusikiliza kupitia Radio Times FM. Labda kama meneja, zungumza nao ili wape neno la faraja, wakiamini kwamba timu yao inaenda kushinda hapo kesho.
Malengo makuu ya mchezo wa soka kwa timu yoyote ni kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Hayo ndio malengo makuu. Lakini usiende na slogan pekee kwamba unatakiwa kushinda, maana yake hapo unakuwa kama umemdharau mpinzani wako. Lazima umheshimu mpinzani kulingana na mazingira yote, kila mtu anakuwa na home ground advantage. Lakini sisi tumekuja kupambana, na tukihakikisha kama technical staff tuko tayari kuandaa wachezaji katika mazingira rafiki, mazingira ya kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba anapata matokeo, na wachezaji nao wako salama. Kwa hiyo wapenzi wa chama na wadau wa soka, hasa wale wanaotutakia mema siku zote, nasema waendelee kutuombea dua na wawe na nia njema na sisi, ili kwa faida ya taifa na faida ya Utanzania wetu tuweze kufanikiwa na kupata matokeo mazuri.
Huyo ni meneja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Patrick Rimam, nikizungumza naye moja kwa moja kutokea pale katika mji wa Casablanca nchini Morocco, akizungumza juu ya hali ya kikosi lakini pia maandalizi kiujumla. Bado wako safarini, wanahama tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kambi yao haijawa na utulivu sana.